Kufuatia exclusive interview ambayo ameifanya Husna Maulid, mwanadada ambaye ametengeneza headline sana siku za hivi karibuni baada ya yeye kumtakia Happy Father's Day Diamond Platnumz, alafu baadhi ya mashabiki wakaona kama sio sawa na kuamua kumwambia asimtakie Diamond Platnumz kwa sababu yeye pia ana baba mtoto wake na anaweza kumuishi huyo. Baada ya mashabiki kumwambia hivyo, alimjibu kwamba Diamond Platnumz ndo mzazi mwenzie na ana haki ya kumuishi birthday, Happy Father's Day. Baada ya hicho kukifanya, baadhi ya waandishi wakabidi wamtafute na akaweza kufanya exclusive interview mapema leo, imekuwa hewani na amezungumza vitu vingi sana, lakini pia kuendelea kuuma msimamo kwamba Diamond Platnumz ndo baba wa mtoto wake. Kitu hiki design kama pia Diamond Platnumz amekiona na kimemkwaza sana, na ameamua kurusha jiwe la gizani na kumjibu mdada huyu ambaye ameendelea kung'ang'ania kwamba Diamond Platnumz ni baba wa mtoto wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz kwenye Insta story yake ameweza kuposti ujumbe ambao ulikuwa unasema: nashukuru sana kwa upendo mkubwa wa madada mbalimbali ambao unazidi kuongezeka siku zaidi siku hadi siku juu yangu. Nawathamini sana na nawapenda zaidi, ila tafadhali kama unajua haujawahi na wala hatuna mahusiano ya kimapenzi, usiseme tuna mahusiano, maana inakuwa haikai vyema na pia kibinadamu si sawa kwa mimi sasa hivi nianze kumtoa nishai mtu mitandaoni. Nawapenda sana na nawashukuru sana kwa sapoti kubwa mnayonipa. WCB for life. Maneno hayo kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwake Husna Maulid ambaye ameliamsha dude baada ya yeye kusema Diamond Platnumz ndo baba wa mtoto wake Lolin ambaye ana umri wa miezi 5 mpaka hivi sasa, japokuwa hajasema direct kwamba Diamond Platnumz ndo baba wa mtoto wake, lakini kwa maneno ambayo alikuwa anaongea kwenye interview yalikuwa yanadhihirisha kabisa kwamba yeye ndo baba wa mtoto, yani Diamond Platnumz ndo baba wa mtoto wake, na amesema itakapofika kwamba mtoto wake akatimiza umri wa mwaka mmoja ataweka wazi kila kitu na tutajua yote ambayo yamejificha nyuma ya pazia. Lakini kabla hata hiyo siku haijafika, tayari Diamond Platnumz ameliamsha dude na anasema hataki watu wamzushie kwa sababu hayupo kwenye scandals kwa hivi sasa na hana mpango wa kufanya kiki na mtu yeyote yule. Of course, mwanzo Diamond Platnumz si tulimzoea ni mtu wa kujibu kwa mashedi, madongo na maneno kama yote. This time around amekuwa wa kitofauti sana na amemjibu huyo mtu kiustaarabu sana, kitu ambayo pia imewashangaza watu haswa, na maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wanasema yawezekana akawa anafunika kombe mwanaharamu apite, kwa sababu Diamond Platnumz kawaida yake kukana na mwisho wa siku kuja kukubali ukweli. Mnakumbuka sakata la Hamisa Mobetto mrembo ambaye pia amezaa na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alimkana sana na alisema vitu vingi sana, tena alikuwa amepaniki kinoma sana, na sometimes mpaka alifikia hatua ya kusema kwamba mwenye baba mwenye mtoto ajitokeze hadharani kwa sababu anazalilika yeye Diamond Platnumz. Alafu mwisho wa siku bana akageuka na kusema kabisa yeye ndo baba wa mtoto, na hii kauli watu mpaka leo haijawatoka kichwani na wameendelea kung'ang'ana. Maybe pia huyu mtoto ni wake na anafanya kama yale aliyoyafanya kwa Hamisa Mobetto kipindi hicho, lakini Hamisa alisimama kindakindaki na kutetea haki za mtoto wake Dylan ambaye mpaka hivi sasa anatambulika na kujulikana kama mtoto wa Diamond Platnumz, na wengi wamekuwa wakimsifu sana Hamisa Mobetto kwa hicho alichokifanya, kwa sababu bila ya yeye kufanya hivyo ni dhahiri na wazi kwamba Diamond Platnumz angeendelea kumkana Dylan mpaka hivi sasa. Thank goodness kwa sababu ya kile alichokifanya Hamisa cha kuanika mahusiano yake wazi wazi mitandaoni kilimsaidia yeye kupata haki za binti za kijana wake Dylan, na hivi sasa haki zote za Dylan zinapatikana na anatambulika kama mtoto wa Diamond Platnumz. Same goes to Husna Maulid, watu wameanza kumwandama na kumwambia kwamba aseme ukweli, amwanike wazi baba mtoto wake ili kuziondoa hizi sintofahamu.
ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mwisho wa siku atakayeumia ni binti yake Rolin ambaye anaendelea kufichwa fichwa na kuto kutajwa baba yake ni nani haswa. Mengi yameendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii issue, na vingi vinavyoendelea vinazidi kutengeneza stori mpya kila muda, na maswali ya watu wengi yanazidi kuwa mengi sana sana sana, huku wengi wakijiuliza kwa nini inakuwa hivi mara nyingi kwa Diamond Platnumz, ni kipi ambacho kinasababisha haya mambo yawe hivi. Of course kwenye interview ambayo amefanya yeye Husna Maulid amesema kwamba anampenda Diamond Platnumz na ikitokea akataka kumuoa atakuwa radhi na atakubali kabisa, lakini pia anasema Diamond Platnumz ni kaka yake, kitu ambayo pia imeshangaza watu wengi sana, na wengi wanajiuliza kwa nini amuite kaka yake alafu hapo hapo aseme ni baba mtoto wake. Kitu gani kinajificha nyuma ya pazia? Mziki umekuwa mkubwa na mambo yamekuwa makubwa, maneno yamekuwa mengi, hatari na nusu jamani, hatari sana. Of course baada pia ya hiyo kauli ya Diamond Platnumz, peji mbalimbali zimeanza kurishadadia hili swala. Juma Lokole pia naye ameposti huo ujumbe akicrop picha ya Diamond Platnumz lakini pia ya Husna Maulid na kumuonya Husna kwa kumwambia tusizunguke sana Husna, kaa mbali, tulia bwana, tunamjua mpaka baba wa huyo mtoto yupo Zanzibar na sisi ndio tulihangaika nawe mpaka jino la mwisho hospitali. Mwache Simba yupo single sasa hivi, kiki hazina maana bwana, tufanye kazi. Yes, Juma Lokole kwa upande wake ameamua kuanika wazi kila kitu kumhusu Husna Maulid ambaye anataka kusafiria nyota na kujifanya kwamba Diamond Platnumz ndo baba wa mtoto wake, na amegoma kabisa. Diamond Platnumz kwa sasa hataki kiki na ataji kabisa kuona maneno ya watu mitandaoni akiendelea kusingiziwa vitu vya hapa na pale. Limemkuta hasa Husna Maulid na anaona aibu, hatujui atasema nini baada ya hiki alichokisema Diamond Platnumz. Mambo yamekuwa mengi, muda tu ndo hautoshi, na saizi Diamond Platnumz wengi wanamsifu kwamba amekuwa sana na amekuwa na busara za kutosha tu kwenye maamuzi yake, hakurupuki kufanya kitu na akifanya anafanya kwa mambo mengi mazuri, lakini pia ana majibu ya kiutu uzima sana tofauti na mwanzo. Kama umeicheki interview, kuna kipande ambacho alisema alifurahi sana kumuona Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameachana, kwa sababu ndo kipindi hicho yeye pia alikuwa kwenye mahaba shatashata na Diamond Platnumz, na obviously alitamani sana kuwa na Diamond Platnumz peke yake, lakini Tanasha alikuwa kizingiti na akaona kabisa kuachika kwake ndo fursa ya yeye kupata vingi vizuri kutoka kwa Diamond Platnumz, na mengi saizi anaendelea kusema kwenye mitandao ya kijamii, na dude limeamka na moto umefukuta, kila kitu kimeharibika saizi, maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kauli ya Diamond Platnumz ndo imezidi kutengeneza maneno makubwa mazito sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaendelea kujiuliza kuna kitu gani hasa kinaendelea hapa kati? Mbona mambo ni mengi sana lakini muda hautoshi jamani, ni nini kinaendelea? Tunaendelea kufuatilia hili tolonovela ambapo litaenda lifike wapi, sisi hatujajua, lakini still tunaendelea kutathmini na kufuatilia zaidi kwa undani tuweze kujua mwisho wa sakata hili, nani atashinda. Je, kweli mtoto wa kwake Husna Maulid Rolin baba yake ni Mzanzibar kama ambavyo amesema Juma Lokole, ama wanafunika kombe mwanaharamu apite? Time itatuambia na kila kitu kitakuwa sawa muda si mrefu. Yetu macho na kuendelea kusubiria tuweze kuona nini kitatokea. Ndo hivyo, dude limeshaamka, yaliyobaki ni sisi kuendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua kwa undani kitu gani kitakwenda kutokea kwa hawa watu. Husna Maulid kashalopoka na Diamond Platnumz kajibu mapema sana. Kilichobaki hivi sasa ni kuona mwisho wa hili sakata utakuwaje, na sisi kama watu wa taarifa tumetega masikio kindakindaki na tunaendelea kufuatilia zaidi ili tuwe wa kwanza kabisa kuwaletea update kuhusiana na hili sakata ambalo hivi sasa lina trendi sana kwenye social media, likizungumziwa sana na wengi wanaonekana kumcheka Husna Maulid, huku wakisema kwamba inakuwa vipi anafurahia kuona watu wanamzungumzia vibaya. Alafu je, baba mtoto wake ambaye ni baba halali wa huyo binti anajisikia vipi kuona mama wa mtoto wake anamsakizia mwanaume mwingine mtoto wake? Lakini wengine pia wanasema haiwezekani aseme tu bila sababu, lazima kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya kapeti na bado hakijawekwa wazi, na mpaka pale ambapo kitawekwa wazi basi ndo tutajua ukweli kindakindaki kuhusiana na hii issue. Kiufupi mimi sina mengi sana kuhusiana na haya mambo, naendelea kufuatilia update zaidi kuhusiana na hili sakata ili tuwe wa kwanza kabisa kukuletea mdau. Sahau tu kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Like, comment na ushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next.